Wao walijua hili tatizo kwamba maneno yaliyo kwenye kitabu cha wahai yakiingia nyoyoni mwa watu athari yake ni kubwa, hawatawaliki. Kwa hiyo kile kitabu kikatumiwa ili yatakayoingia nyoyoni mwa watu yale yawe yale wanayoyataka wakubwa. Kwa hiyo wakafanya taharifu kwenye vitabu vya asili vya dini. Ni kosa. Kitabu wanachoandika mtu tu wa kawaida, waambiwa haki ya kunakili inahifadhiwa, si ruhusa kunakili chochote katika kitabu hichi au kutafsiri au kufanyaje kwa kielektroniki au kwa kalamu au kwa lugha ya kawaida, mpaka kwa idhini ya mwenye kitabu. Sasa kitabu cha Muumba utakirekebisha vipi? Kwa hiyo kosa la kwanza wanalolaumiwa watu wa kitabu ni tahrif. Wamevirekebisha vitabu vya Taurati na Injili, wanavyosoma watu sasa wakaaminishwa neno la Bwana, mengine si maneno ya Bwana, huyo Bwana Mungu ni mabwana hawa hawa wakubwa wao tu wa ibada, wameingiza mkono wao. Kosa la kwanza hilo, taharifu, ni kupotoa potoa vitu, ukaondoa neno ukaweka jingine, au ukaondoa kipande cha aya ukaweka kipande chengine kwa lugha nyingine kidogo, iliyopunguza punguza makali, ili ujumbe utakaofika moyoni ulingane na wanavyotaka wakubwa. Kosa la pili wamefanya tabdil. Tabdili ni kubadilisha, kama ilivyo kwenye Kiswahili. Badala ya aya hii tunaiondoa yote, sasa tulete aya nyingine, kwa sababu watu wanajua kila sura, sura hii na aya ngapi, hii na aya ngapi. Sasa tuweke idadi ya aya zile zile, lakini aya hii moja kali hii bwana, ondoa, weka nyingine badala yake. Kwa hiyo kinawekwa kitu sicho kile kilichokuwepo, lakini ukaja ukaangalia sura imekamilika, aya zake zile zile. Wanaosomeshwa huko baadaye wanaamini nasoma maandiko, kitabu cha Mungu, lakini wanayakuta mengine sio ya Mungu, wamebadilisha. Iftira ni kuzua kitu kipya, hakipo hata kwenye asili ya kitabu, hakipo. Mawazo tu ya mtu anakaa kabuni, na hili tuliweke kwenye kitabu, watu waamini maneno ya Mungu. Kwa hiyo yanatungwa maneno, yanatafutiwa sehemu, yanawekwa. Ni iftira, uzushi, ni kitu cha kuzua. Kakaa mtu au watu wametunga, alafu wanaingiza kwenye kitabu. Kwa mtu akashikishwa tabu kubwa, akaambiwa maneno ya Bwana, kumbe si maneno ya Bwana, kitabu kishaharibiwa zamani. Mmefahamu vizuri eh? Kwa hiyo walipokataa kufata ukweli, kumkubali mtume aliyetumwa, wakafanya wanavyotaka wenyewe, hali ya kuwa hawakuamrishwa gumu la kwamba wamkatae au jipya ambalo kaja nalo huyu hawakulikuta kwenye vitabu vyao vya zamani au mitume waliokuja kabla. Ndo yale yale aliyosema Musa na Isa, na ndo yale yale yaliyomo kwenye Taurati na Injili, ndiyo aliyokuja nayo huyu Bwana Muhammad na kitabu chake cha Qur'ani. Wama umiru, wala hawajaamrishwa jipya, illa liyabudullaha, isipokuwa wameamrishwa wamuabudie Allah. Ndo kazi aliyofanya Musa na Isa. Mukhlisina lahu dini, wafanye mukhlisina lahu dina, wafanye kwa ikhlasi mambo yote wanayofanya kwenye dini yao. Walhalu annahum ma umiru fi taurati wal injil, wamemkataa mtume huyu hali ya kuwa hawakuamrishwa lolote kwenye Taurati na Injil, illa bi an yaabudu llaha wahdahu, ila waliamrishwa wamwabudie Allah peke yake. Mukhlisina alibadati wa ala, waliamrishwa wafanye ikhlasi ya ibada zao kwa ajili ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Walakinnahum, lakini hawa watu wa kitabu, harafu, wamerekebisha rekebisha kwenye vitabu vya Allah. Wabadalu, na wakabadilisha maandiko. Faabadu ahbarahum, kwa kitendo hiki wakawa wafuasi wa dini hizi wanawaabudu wanawachuoni wao. Faabadu, wakawaabudu ahbarahum wa ruhbanahum, wakawaabudu wanawachuoni wao wa Kiyahudi na wa Kikristo. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, Hawa watu wa kitabu miongoni mwa makosa walioyafanya, wamewafanya wanawachuoni wao kuwa ni miungu badala ya Allah. Walmasiha ibn Maryam, halafu wakamkweza Isa mwana wa Maryam, wakampa naye nafasi ya uungu, wakasema mtoto wa Mungu, wengine wakisema ndo Mungu mwenyewe, Mungu mkuu na mwokozi wetu, wengine wakasema ana hisa kwenye nafsi tatu za uungu, moja ni yake. Maana kuna nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Hivyo vitu vitatu ndo vinatengeneza Mungu. Yote makosa wameyafanya. Haya yalifanywa na wataalamu wakubwa wao wa dini. Watu wa chini wakashushiwa tu maagizo wakayafanyia kazi. Na ndiyo sababu ya Allah kusema wamewafanya hawa wanawachuoni wao ndiyo miungu. Maana aliyoyapanga Allah wameyakataa. Haya wameyapanga wanawachuoni wao, watu wa chini wakashushiwa, wanachokiabudu ni maneno ya wanawachuoni wao, yale ya Allah wameyakataa. Kuwaabudu kwao ni kwamba wamepewa maneno wao wakaamini ya Mungu, kumbe wenye maneno ni wale ahbarahum wa ruhbanahum, viongozi wao wa dini. Kwa hiyo wanachokiabudu hawamwabudu Allah, wanawaabudu hawa wanaowapangia mambo ya kuabudia, ni wanawachuoni wao. Wama umiru illa liabudu ilahan wahida, wanaabudu wanawachuoni wao na wanamwabudu Masihi Yesu, wakati hawakuamrishwa ila wamwabudu Allah mmoja peke yake. Hunafaa, tena hivyo wakifanya ibada kwa ikhlas. Hunafaa, hunafaa ni jamu ya neno hanifan. Hanifa akiwa mmoja, hunafaa wote kwa ujumla wao, wengi wameamrishwa wawe hunafaa. Hanifan ni mtu mmoja ambaye mailun anil adyani kulliha, ameziacha dini zote za batil, wamala ila dini alhaqi ila tauhidi llahi jalla waala, akaelekea katika dini au mwenendo wa maisha wa haki wa kumwabudu Mola mmoja peke yake Muumba. Kwa hiyo mtu anayeishi maisha ya dini ndo anaitwa hanifa, na wakiwa wengi wanafanya hivyo ndo wanaitwa hunafaa. Kwa hiyo watu wameamrishwa kwa kufuata dini wawe hunafaa, yani dini yao iwatoshe. Hii dini imekamilika, haihitaji kukopewa, kuazimiwa baadhi ya vitu au kufanyiwa marekebisho. Dini imejikamilisha kama Allah alivyosema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu imekamilika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimilizieni neema zangu nilizokadiria kukuneemesheni nazo zimetimia. Wa raditu lakum lislama dina, na niko radhi na nyinyi mukiishi kwenye Uislamu ukawa ndo dini yenu. Nje ya Uislamu hatuna radhi ya Allah. Kwa hiyo hunafaa ni watu ambao wanazikataa dini zote zilizopo duniani, ila wanakubali dini ya tauhidi ya kumpokesha Allah peke yake. Hunafaa wameamrishwa wawe hunafaa, bimaana mailina anil adyani kulliha, wazikatae dini zote zilizopo duniani, illa dina alislam, ila washikamane na dini yao ya kujisalimisha kwa Mola wao. Wanatakiwa wasarenda kwa Mola mmoja. Hiyo ndo dini ya haki. Mustaqimina ala dini Ibrahim, wanatakiwa wawe na msimamo istiqama wa kuishi kwenye mila ya Ibrahim alayhi salam. Yeye alimpwekesha Allah peke yake, kapambana na aina zote za ushirikina mpaka wakamtia motoni akiwa hai na hakuungua. Dina alhanifia assamha, dini ya Ibrahim ni dini ya kuzikataa dini zote za batil, inaitwa dinul hanifia kutokana na hilo neno hanifa au hunafaa. Dini ya Ibrahim ni mila ya kumwabudu maisha yako yote, mambo yako yote unafata utaratibu wa kumpwekesha Allah mmoja. Asamha, hii ndo dini inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Umeumbwa tumboni kwa mama yako kizani, Allah akakuwekea mishipa, mifupa, vyombo mbalimbali vya kufanyia kazi kama moyo, ini, figo, akarekebisha mifumo ya maji, Yani mna water vessels, mna blood vessels, mna lymphatic vessels. Ni vitu vyembamba vimewekwa kwa utaratibu wa kimahesabu vikakufanya wewe unaishi comfortably. Sasa aliyekuumba mwingine alafu wewe unawaabudu wengine vipi? Yule aliyekuumba, aliyekuseti, akakutayarisha, basi hata ukija hapa duniani unatakiwa umwabudu peke yake. Hiyo ndo dini ya Ibrahim, dinul hanifiyati samha, dini ya kumpwekesha Allah peke yake, inakubaliana na maumbile yaliyoumbwa nayo binadamu. Fitratallahi, dini hii ndiyo umbile la Allah, allati fatara nasa alaiha, umbile ambalo mtu ndo kaumbwa nalo, umbile la kumwabudu muumba wake. Dini ambayo alladhi jaa bihi khatamul mursalin, dini ya Ibrahim ndiyo aliyokuja nayo huyu mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wameamrishwa wamwabudu Allah peke yake, wafanye ikhlasi kwenye ibada zao na waachane na dini zote zilizopo duniani, waishi kwa dini ya Kiislamu. Wayuqimu salata wa yu'tu zaka. Baada ya hayo matatu wanatakiwa wasimamishe sala, na sala maana yake ni silatun baina al-abdi wa rabbihi, ni mahusiano yaliyo hai kila siku baina ya kiumbe na muumba wake, ndo sala. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbihi. Sala ni ibada iliyochaguliwa kuwa ni nyenzo ya mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, fa innama yunaji rabbahu min warai hijabi, anatakiwa afahamu kwamba pale aliposimama ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia. Kasema min warai hijabin, nyuma ya pazia, kwa sababu wewe Allah huwezi kumuona. Kama kuna pazia mbele yako linakufanya usimuone, lakini yupo. Kwa hiyo unatakiwa usimame pale with full concentration, uzingatie unachokisema mwanzo mpaka mwisho, na ujue nimesimama mbele ya nani, naongea naye nini, nimemwahidi kipi, ananikataza nini, ananiamrisha nini, kwenye yale maneno unayoyasema. Conversation ile ni baina yako na muumba wako. Unatakiwa uwe makini, uwe na adabu na uzingatie unachokisema pale mpaka unaondoka kwenye swala yako, ujue nimeongea nini, nimeomba nini, nimeonywa nini, nimekatazwa nini, nimeamrishwa nini, nimehamasishwa nini. Ndo swala. Hifadhi kile unachokifanya pale. Kwa hiyo wameamrishwa hili, walitie maanani. Wayuqimu sala, watunze swala zao vizuri, wawe wanafahamu nini wanachofanya. Wayutu zakata, na wameamrishwa watoe zaka. Swala ni ibada ya mwili, unasimama pale na mwili wako na viungo vyako vyote, unatakiwa upe concentration, ujue ninaongea na Mola wangu sasa hivi kwa dakika hizi chache, 5, 10. Zaka ni ibada ya mali, unatakiwa ujitahidi, ujitume, utafute riziki ya halali, unachokipata na kukimiliki na kukiweka hakiba. Kikifikia muda fulani na kikiwa kwenye kiwango fulani, unatakiwa utoe zaka. Kwa hiyo jitahidi uchume chumo la halali na weka hakiba, lakini hakiba yako ikifikiwa na mwaka, unatakiwa upige mahesabu ya ulichonacho. Kikifikia nisabu, una wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo sala na zaka kwenye Qur'ani hutajwa pamoja. Ukikifanya kimoja ukakiacha kimoja, kimoja peke yake hakitoshelezi. Kama utakuwa una mali inayostahiki kutolewa zaka, hutoi zaka, basi swala yako pia inakuwa maana yake haipo. Au ukawa mwepesi kutoa zaka lakini swala husali, pia vile vile ibada yako ya kutoa zaka itakuwa valueless. Kwa hiyo swala na zaka zinatajwa pamoja kwamba ni kama pea, usichukue kimoja ukaacha kingine, vyote uvitilie maanani na uvifanyie kazi. Kwa hiyo haya ndiyo walioamrishwa na huyu mtume wanayemkataa, na haya si mageni kwenye hizo dini zilizopita au mitume waliopita na vitabu vyao, na wao waliamrisha haya haya, swala na zaka. Sasa kipi tena kilichowashinda kumfuata mtume huyu?
Wadhalika dinul qayyima, na kuyaenzi haya yakatendewa kazi, hiyo ndo dini yenyewe iliyokamilika. Wama umiru, hawajaamrishwa jipya lililosababisha wamkatae, illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, wameamrishwa wamwabudu Allah kwa ikhlasi kabisa, mambo yao yote ya mwenendo wa maisha wayafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Hunafaa, waachane na dini zote batili zilizopo duniani, watosheke na dini yao ya kumpwekesha Mola wao. Wakesha hayo matatu, wayuqimu salata wayutu zakata, wameamrishwa wasimamishe sala, yani waziimarishe vizuri na watoe zaka kwenye mali yao. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe iliyonyooka. Dini ya sasa ndo hiyo, hiyo ndo dini kamili iliyokamilika hiyo. Yani hunafaa mailina anil adyani kulliha illa dina lislami, wameamrishwa wazikatae dini zote zilizopo duniani za batil, ila wabaki kwenye dini ya Uislamu peke yake. Mustaqimina ala dini Ibrahim, wawe na istiqama kwenye dini ya Ibrahim, dina alhanifiyati samha, dini ambayo ni ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu inayokubaliana na umbile la kibinadamu. Alladhi, dini ambayo jaa bihi khatamul mursalin, ndiyo aliyokuja nayo huyu mtume wa mwisho. Wayuqimu salata wa yu'tu zakata, wameamrishwa pia wasimamishe swala zao vizuri na watoe zaka kwenye mali zao. Yani wa umiru bi an yuaddu salata ala alwajhi alakmal, wameamrishwa watekeleze swala zao kwa wasifu uliokamilika, swala zao zikamilike. Fi awqatiha, kwanza waziswali kwenye nyakati zake, sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa waumini swala ni faradhi iliyowekewa nyakati zake. Kwa hiyo ukiingia wakati wa dhuhuri, fasta tekeleza faradhi ya dhuhuri. Ukiingia wakati wa alasiri, kimbilia kutekeleza sala ya alasiri, ni wajibu ndani ya wakati wake. Ukiingia wakati wa magharibi, kimbilia kuitekeleza faradhi ya magharibi. Na ukiingia wakati wa isha, kimbilia kuitekeleza faradhi ya isha. Asubuhi usilale tu moja kwa moja, kimbilia kuitekeleza faradhi ya asubuhi wakati wake. Ndio iqamatu sala. Usimame pale ukiwa na full concentration, halafu uzitekeleze ibada zote ndani ya wakati wake. Bishurutiha, ukiwa umezikamilishia shuruti zake, wa khushuiha, na ukisimama pale usimame kwa unyenyekevu, wa adabiha, ukamilishe adabu zote za sala. Hiyo ndo iqamatu sala. Wa yutu zakata, na wameamrishwa watoe zaka, limustahiqiha, wawape wale wanaostahiki. Antibi nafsin, hivi wakitoa zaka kwenye mali zao watoe na roho zao ziko radhi, wasitoe huku wamenungunika. Ukitoa huku unanungunika, haikubaliwi hiyo zaka. Mali utakuwa ushatoa na Allah hakulipi. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi, wa khussa salatu wa zakatu lisharafihima, hapa pametajwa sala na zaka kwa sababu ndizo amali tukufu miongoni mwa amali wanazotenda Waislamu. Wadhalika dinul qayima, na yakitekelezwa hayo matano yaliyotajwa hapo, hiyo dini ya mtu inakuwa ndo imekamilika. Hiyo ndo dini ya sawa sawa. Wadhalika almadhkuru, haya yaliyotajwa hapa, min alibadati walikhlasi wa iqami sala wa itai zaka, kuanzia kufanya ibada tena kwa ikhlasi, kusimamisha sala, kutoa zaka, kuachana na dini nyingine zote ukatosheka na Uislamu. Huwa dinul millati almustaqimati, hiyo ndo dini na mwenendo ulionyooka. Dinul Islam, hiyo ndo dini ya Uislamu. Falimadha la yadkhuluna fihi, kama hii ndo dini na ndivyo ilivyoamrishwa kwenye vitabu vyao vilivyopita, falimadha la yadkhuluna fihi, kwa nini hawaingii kwenye hii dini? Kwa nini wanaikataa? Kwa nini wanaipinga? Kwa nini wanapinga kile kile walichoamrisha Musa na Isa? Na hii ndo dini halali inayotoka kwa Mola Muumba. Falimadha la yadkhuluna fihi, kwa nini watu wa kitabu hawataki kuingia kwenye dini? Na hii ndo dini ya sawa sawa, ndo hii walioendesha Musa na Isa. Inafahamika eh? Kwa leo kutokana na muda inshallah tuweke hapo. Narudia tena kama dasturi yetu, tafsiri ya neno kwa neno.
Wama umiru, wala hawajaamrishwa jambo jipya au gumu, kusema kwamba limewashinda au ndo sababu ya kumkataa huyu mtume, waseme huyu tofauti na Musa, huyu tofauti na Isa. Kwa nini? Kwa hili na hili. Hakuna jipya alilokuja nalo, kaja kuyasimamia yale yale walioyasimamia watangulizi wake. Wama umiru, wala hawajaamrishwa jipya au gumu, ila isipokuwa walichoamrishwa, liabudu llaha mukhlisina lahu din, wameamrishwa waishi maisha ya kumwabudu Allah na wafanye mwenendo wao wa dini kwa ikhlasi kwa ajili ya huyo Allah. Hunafaa, waachane na dini zote batili zilizopo, watosheke na dini ya haki ya Uislamu. Wayuqimu salata wa yu'tu zakata, wasimamishe na sala na watoe na zaka. Wadhalika dinu alqayyima, na hiyo ndiyo dini iliyokamilika ya sawa sawa. Nadhani nimefahamika. Aya, kwa hivyo tumeishia kwenye aya ya 5. Darsa ijayo inshallah tutasoma kuanzia aya ya 6 na zinazofuata baada yake. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi nina moja nataka kuuliza.
Una moja? Haya.
Mimi nauliza utaratibu huu wa zaka hapa nchini petu hapa. Utaratibu alio kutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wa kuchajihisha, maana kuwapeleka watu kukusanya zaka. Na pia katika utaratibu wa vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachajihisha vita, kuwachajihisha Waislamu ili uende katika mapambano. Lakini hapa nyumbani mpaka sasa hivi hapa Unguja au Zanzibar na taasisi zipo nyingi, lakini suala la zaka kama tunavyoona watu wengi madarasani hawaji ili kujua utaratibu ambao kama tayari unaendelea. Uhamasishaji ni mdogo, taasisi na zipo nyingi. Je, kuna kitu gani kilichokuwa kimeshindikana mpaka leo katika taasisi hizi ili kuwekwa wazi, jamani, zaka kiwango chake ni kadha kadha kadha, ukifikia mali kadha kadha kadha. Tatizo hili mpaka leo kwa nini limeshindikana kufanya hivi, Sheikh?
Mimi kama mimi ukiniuliza jawabu nitakuwa sina. Lakini ni suala ambalo tunatakiwa tuulizwe sote kama Waislamu. Kwa nini hatutekelezi Uislamu? Lakini mimi kama mimi ukiniuliza jawabu yangu nitaitoa kwenye Qur'an. Jawabu yangu kwenye swali lako hilo ni kwamba kama Waislamu tuko wengi, lakini hatuishi Kiislamu na hatutaki kuishi Kiislamu. So kama hivi aya inasema, tumeamrishwa tumwabudu Allah kwa ikhlasi, tuachane na dini nyingine, lakini hatuwezi kuacha dini zetu nyingine. Wewe una dini zako na mwingine ana dini yake na mwingine ana dini yake. Hatutaki kuja kwenye Uislamu, ndio maana yake. Kwa hiyo tukihesabiwa Waislamu population wise tuko wengi, lakini waliokaa kwenye Uislamu huwezi kupata namba yao wako wangapi. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mkikusanywa Waislamu kama Waislamu mtajikuta mko tofauti, ndio mmefarakana kama hizi aya tunazosoma. Kati yenu wengine wanapenda dunia. Kwa hiyo ukiipenda dunia, haya ya akhera kwako yanakuwa magumu na mazito. Na kama patatokezea watu wa kuhamasisha tufanye hilo uliloshauri, watakuwa ndo victim wa kwanza, watashughulikiwa, watachukuliwa na watu wasiojulikana, kwa sababu wanaingilia maslahi ya watu. Lengo la dini ni kwamba iwe juu, liudhhirahu ala dini kulli, ndio hiyo hunafaa hanifa. Lakini sasa watu wana dini zao, wanataka wazipaishe ndo ziwe ziko juu, watakubali uzidimoti? Na wana authority na power. Unanifahamu nikisema au?
Fahamu vizuri sana.
Hawawezi kukubali. Kwa nini huyo mtume alipigwa vita? Huyo mtume alotumwa na Mungu mwenyewe kapigwa vita.
Sasa seuze mimi na we tuseme tunataka tuishi Kiislamu, jamani, tutengeneze baitul mali yetu na hivi na hivi. Si utaambiwa unaunda serikali ndani ya serikali? Ndugu yangu, unayaweza? Maana mfuko wa zaka ni kama ilivyo TRA. Sasa kama sisi ni Waislamu wengi, tuseme tusimamishe amali hii ya zaka, lazima kuwe na kitengo au idara inayosimamia. Ilikuweko Baitul Mali, inasomesha wataalamu, wanaajiriwa, wanafanya hiyo kazi, wanapiga mahesabu kitongoji mpaka kitongoji. Hapa Kianga, watu wa Kianga wajue watu wanaopaswa kutoa zaka hapa ni nani na nani na nani, wanajulikana. Wanaostahiki kupewa hapa masikini wale vihande ni nani na nani na nani. Kwa hiyo wale wafanyakazi wale amilina kwenye idara yao husika, na wanatakiwa watu waaminifu, waadilifu, wa kweli, wasichukue. Leo tukiwaweka watu wasema maslahi ndo hayo, anachukua yeye zote, anaenda kununua ardhi, anafanya aseti zake na hivi. Walengwa hawafikiwi, hawapati. Na ndo wenye kustahiki kutoa nao pia wanakuwa wagumu, hawatoi, wanasema nikitoa hapa na wanufaisha watu ambao wanazo tayari. Ukiona vinaelea vimeundwa. Sasa sisi hatutaki kuunda na wala havielei vyetu. Kwa hiyo tutaulizana maswali, jawabu zake hamna. To the best of my knowledge, nafikiri umenifahamu, nimekufahamisha vizuri. Haya. Kwa hiyo wanaokufa kwa umasikini ambao ulikuwa unaepukika wataendelea kufa hivyo hivyo. Wenye navyo hawatosheki. Na hizo zaka pia watakusanya wao. Wanunulie maprado, sijui ma VX manini. Hakuna uaminifu, hakuna uadilifu, hakuna anayetaka thawabu za akhera. Watu wanataka maslahi ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi mnajichagulia maisha ya dunia haya ambayo kesho mnayaondoka, mnayaacha, wakati akhera ndio ya kutayarishwa na ni bora zaidi na ni ya kudumu milele, hamuitaki. Sasa nani tumlaumu? Umeridhika? Haya. Wewe usiniulize maswali alafu ukaniponza kwa wenyewe wenye kazi zao. Wamo humu nawajua. Utakuja kusema jamaa kasema hivi kasema naam.
Siulizi maswala ya kuhusu darasa. Unajua hapo kuna kijana nafikiri jirani yako yule Mzee Ali, naona simuoni hapa. Vipi yule mtu ni mzima salama?
Kweli na hata mimi sijamuona kama nafikiri unakaribia mwezi sasa. Na kosa langu kwake sijenda pia kumuuliza hali. Lakini nitafanya hivyo inshallah, umenikumbusha. Maana hata jana nilimtaja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.